Moses Ndeleka Kio. Kipekee na sababu ya kumshukuru Mungu sababu ya matendo makuu aliyonitendea juu ya maisha yangu. Nakumbuka tarehe 12 mwezi wa 5 nilifika madhabahu mahali hapa. Nikawa na uchungu moyoni ambao nilifanya mpaka nikatie tamaa maisha. Lakini baada ya maombezi baba mtumishi alisema kwamba kuna kijana amekaa kule nyuma amevaa suti ya blue ambaye ilikuwa ni mimi. Nilikuwa na uchungu, nilikuwa natamani kujiua kwa sababu ya laana za familia. Babangu alikuwa ameshanikataa. Yaani anasema huyu mtoto simtaki tena. Akawa amesema hata ndugu zangu wenyewe hanitaki, yani nikawa nimeshabaki mwenyewe. Lakini roho ya Mungu ikawa inanisukuma, nasikiliza maombi kwenye simu lakini siji ibadani. Siku hiyo saa tarehe 12 kwa muda ule niliofika hapa niliona Mungu ametenda makubwa ambao nina sababu ya kila siku ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwanza nilikuwa na huzuni ya kujiua, kwanza ndio kitu ambacho kinaniuma sana sana sana.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu amevaa suti ya blue ya mikono mirefu. Yes, ndio wewe. Na naona umefungwa na vifungo. Kuinua mikono yako juu. Jesus. Kila ufalme uliopambana na wewe kwa muda mrefu, kutoka leo Mungu alikujua na alijua leo utafunguliwa. Ninakufungua na kukutenga na kila mateso, na ita furaha kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus Christ.
Ushuhuda unaendelea.
Nikafika nyumbani nikamweleza mke wangu aliyotokea, tukaangalia ibada ile kwenye simu yangu. Baada ya hapo tena ikainuka tena kitu cha familia tena. Mzee amesimama kule anataka kuuza shamba. Mama anamwambia kwa nini uuze shamba? Haina sababu. Akasema huyu mtoto wa kwanza akubali mimi niuze shamba, nitauza hata kesho. Lakini mimi sitaki niuze shamba kabla hajakubali. Ndugu zangu anipigia simu, mzee anauza shamba, amekwambia? Kaambia mimi hajaniambia. Kwa hiyo tufanyeje? Kaambia ngoja kuna semina kwa kanisani, nikimaliza semina mimi nitakuja nyumbani. Namshukuru Mungu kwa sababu ile semina ilivyoendelea kuvunja laana na madhabahu za laana, nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Babangu alikuwa hataki hata tukae meza moja. Hata meza moja nikifika nyumbani anatoka mlango wa pili. Nikifika dukani kwake maana anabucha, mzee shikamoo, umekuja kufanya nini shetani hapa? Mimi sikutaki ushaungana na mama yako. Nikamwambia mama, hii kitu tuikatae kwa sababu hii ni laana inataka kuniondoa mimi na familia yangu kwa ujumla. Tulisimama kwenye maombi. Semina ilivyoisha, semina ilisha Jumapili, Jumatatu, Jumanne akanipigia simu yeye mwenyewe kwa simu ya mama yangu. Naomba uje hapa, sitakunywa chai kabla hujaja hapa. Namshukuru Mungu. Niliamka saa 11 asubuhi nikachukua mke wangu na watoto wangu. Nikamwambia tupande pikipiki tukamwangalie mzee anasemaje. Tulipofika pale aliongea vitu vingi na vingine ambavyo hata mimi nilikuwa sijui, lakini kwa yote hayo ni madhabahu ya Vuka Yordani imenitendea. Kwa sababu mimi kama sikuwa siji hapa sijui ingekuwaje, kwa sababu kila siku nilikuwa nasema kwa nini sijizuru tu, kwa nini sijiue? Lakini nilipofika hapa namshukuru Baba Askofu kwa sababu Mungu alimuonekania juu yangu na juu ya familia yangu kwa ujumla. Hiyo roho ya kujiua iliondoka mpaka natubu. Nikamwambia Mungu naomba nitubu hii dhambi, naonyesha kwamba nimesamehewa, ili kwamba hizo roho zote kwa zinaniandama zifutike kwa damu ya Yesu. Namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa pili, familia yangu na mazao yangu kwa ujumla, uzao wangu, mifugo yangu ilikuwa haiendi vizuri. Ng'ombe nikiwapeleka kwenye mbegu hawashiki. Kulima nikilima mazao hayatoki. Lakini mbona nasema mbona mimi nahudumia shamba zao kama watu wengine, kama ni mbolea kuku kwenye karoti naweka, kama ni kulima dawa napiga. Kwa nini? Sasa nikaendelea tu hivyo hivyo mpaka mengine nikaacha huko, nikasema sifanyi tena. Lakini namshukuru Mungu, kabla baba askofu hajaenda Mwanza nilikuja mahali hapa na ombi kama hilo kwamba naomba vitu vyangu vyote viende sawa, kwa sababu namtumikia Mungu aliye hai. Kama nakutumikia wewe Mungu, kwa nini mambo yangu mimi asiende? Cha kwanza kabisa, ng'ombe wangu wote wameshika mbegu kwa wakati mmoja. Cha pili, yale mashamba yote ambayo kwa mzee ameninyima, ameniambia kuanzia mwakani au mashamba na kukabidhi wewe. Sitaki tena mtu wa nje alime mashamba yetu.
Kwa hiyo na sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyotenda, na pia kunitenga na roho za laana na roho za kifo. Na hayo tu, na Mungu awabariki.